Leo tuko kwenye ziara ya mradi wetu wa Chumbuni ambao mradi huu ni strategic project kwa ajili ya wananchi wa Zanzibar, kama kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuahidi Wazanzibari kwamba watawajengea. Naomba vile vile Wazanzibari waone mradi huu unavyokwenda kwa spidi na inshallah utamaliza kwa wakati. Mradi huu unajumuisha nyumba 3,000 tukianza na nyumba 1,095 na mpaka sasa progress inaendelea vizuri na tunatarajia inshallah kuweka jiwe la msingi muda si mrefu kutoka sasa. Lakini sio mradi huu tu, tukumbuke kwamba Zanzibar Housing Corporations kama shirika la nyumba tuna nyumba takriban 2334 Unguja na Pemba, ni sawa na kama asilimia 60 ya nyumba zote ambazo zimejengwa na serikali kutoka kipindi cha Karume mpaka leo. Lakini hapa Chumbuni, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kupitia serikali ya awamu ya 8 anakuja kutengeneza nyumba 3,000. Ni mji huu kwa kweli ni mapinduzi makubwa katika sekta ya makazi. Lakini hakuishia hapo, Mheshimiwa Rais Kisakasaka kule tuna Mwinyi Housing Scheme. Hivi sasa hivi tunachokwambieni kwamba tunaanza mchakato wa kumobilize kwa sababu tayari wakandarasi tumeshawapata na tunaanza. Tukianza na Kisakasaka A tuna nyumba 240, Kisakasaka B tuna nyumba 548, lakini Kisakasaka C tuna 520. Vile vile tume inject another Kisakasaka D tuna 312. Hatujaishia hapo tu, tuna Nyamanzi. Tuna nyumba 120, lakini sio Nyamanzi tu. Kwa upande wa Pemba Mheshimiwa Rais akasema hapana, lazima tuweze kujenga maeneo yote ili tuweze kuacha alama kama anavyosema kauli mbiu yake, ni uongozi unaoacha alama. Kwa upande wa Pemba vile vile tunajenga Mabaoni nyumba 180. Sasa hivi tuko kwenye geotechnical katika maeneo ya pale ili tuweze kumalizia tumalize process za paperwork, mradi ule uweze kuanza. Lakini vile vile kuna mradi wa polisi laini Pemba, unakuja mradi mkubwa sana ambao utajengwa pale takriban nyumba 500 plus. Sasa hivi vijana wetu wako katika kudevelop kumalizia hiyo concept ili mradi huo uweze kuanza kwa haraka. Lakini sio hivyo tu, kuna eneo la Saateni, ni mradi mzuri, watu wa Saateni niliwaambieni, na sasa hivi nadhani wameona baadhi wa kandarasi tayari wameshaanza kuingia pale kwa ajili ya kufanya masuala ya geotechnical na kumalizia baadhi ya vitu vidogo vidogo ili paperwork iweze kukamilika, na tunatarajia ndani ya kipindi cha mwezi mmoja huu tunaomalizia mambo hayo yote yatakamilika kwa ajili ya kumkabidhi mkandarasi sasa. Na pale tuna nyumba 209. Kwa hiyo lakini vile vile Kikwajuni tunakuja na nyumba 1,095 na maeneo mengine mengi. Bado Mheshimiwa Rais hataki tuishie hapa, anataka tuhakikishe kwamba Wazanzibari they live in a good standard of life katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo vijijini na mijini.